Hamisa Mobetto, Aunty Ezekiel wamejitokeza hapa kwa mtoto wao, binti yao Paula, baada ya kuwa Paula bwana ameposti hizi picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Paula amegeuza kishundu hapo na nini. Paula na makusudi. Watu wanasema Omari Mwanga katika vitu ambavyo alipatia kuvichagua, karata zake alizichanga vizuri, basi ni kupata mke bomba. Ni kupata mke mzuri. Wanasema Omari Mwanga alijipatia kitu chake makini sana. Alijipatia kitu chake makini sana. So Hamisa Mobetto hapa, Aunty Ezekiel, Kajala Masanja na watu wengine wamejitokeza kutia comment hapa. Tunafahamu sasa hivi Hamisa Mobetto na hii familia ya Kajala Masanja mambo shwari, au sio? Mambo shwari kabisa. Yale maugomvi ugomvi ambayo yalikuwepo sijui na nini yashapitwa na wakati. Na juzi hapa Idi, Paula mama yake walikwenda kwa Hamisa Mobetto. By the way, ni Paula na mume wake Omari, mume wake mtarajiwa Mario ndo alikwenda kwa Hamisa Mobetto kushop na nini. So Kajala Masanja pia ni yeye alikwenda kuchukua pia nguo kwa Hamisa Mobetto. Zote ilikuwa ni maandalizi ya Idi na Mario ndo aliyefanya malipo. Kwa hivyo wanasapotiana sasa hivi na nini safi, kama ambavyo unaona wanakwenda kuchangiana nguo na nini safi. So Hamisa Mobetto baada ya kuona huyo binti yake bwana amepost hizi picha ambazo kila mmoja amezungumza lake kwenye comment section, watu wameandika mambo mbalimbali. Watu wameandika vitu vingi kweli kweli juu ya jinsi ambavyo Paula kapendeza na nini, kawaka safi na kishundu ndo hivyo katugeuzia. Paula hapa baada ya kuwa ameposti ameandika tu kwamba Mira said you ate, I didn't argue. Na Hamisa Mobetto ametia hapa comment yake kwa kuweka emoji ya makopa moto kama wote. Makopa na moto kama wote. Paula akamjibu kwa kumwambia mam, akaweka emoji ya makopa pia. Paula anamwambia Hamisa Mobetto mam, mamake huyo. Of course mamake mdogo. Mamake mdogo huyo. Naona bwana mamake mdogo huyo. Unaambiwa Paula ni rafiki yake Kajala Masanja, lakini Paula na Hamisa, Paula yani wanakwambia Hamisa ni rafiki yake Kajala Masanja, lakini wanapendana kweli kweli na Paula. Hamisa ni rafiki yake Kajala Masanja, lakini pia wanapendana kweli kweli na Paula. Ndio maana hata kulipotokeaga na zile skendo ilisemekanaga kuwa Hamisa ndo kamuunganisha Paula kwa Rayvanny kutokana na kwamba Paula na Hamisa Mobetto walikuwa wanapendana sana. Mpaka sasa hivi naona wanapendana sana kwa sababu yale alishaisha na nini. Kwa hiyo maisha yao yanaendelea, maisha mengine yanaendelea, urafiki kama wote na nini safi. Naona bwana nini safi kabisa. Huyu hapa anasema kuwa Paula please, soma message yangu tumsaidie Amara. Paula please soma message yangu tumsaidie Amara. Nataka kutoa msaada gani huyo? Aunty Ezekiel by the way amekuja pia kutia neno hapa kwa kusema my baby. My baby. My baby. Na hapa Aunty Ezekiel baada ya kuwa ameandika hivyo, Paula akamjibu kwa kumwambia kwamba my favorite, akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema so cute. You are so cute. Wanamwambia Paula kuwa ni mzuri kweli kweli, mzuri kweli kweli. Huyu hapa anasema, huyu akasema kuwa tucheke, wacha tucheke mie. Kwamba anasema kwamba wacha tucheke sie, kwa sababu kwamba Paula wetu so beautiful anyway. Anasema Paula wetu so beautiful anyway, niendelee na kazi yangu ya kuwaombea mama wajawazito wote wajifungue salama na wapate watoto wao wazuri. Anasema mashallah. Huyu anasema kwamba aisee kuna wanaume wanafaidi sana dadadadadadeki. Huyu akaja akasema peace ya Mario imenyoka kweli kweli. Anasema your face card never declines for. Huyu akaja akasema kwamba binti pekee aliyezaliwa na bado anavuliwa Kwamba binti pekee aliyezaa na bado anavutia. Okay, ikitokea Kajala Masanja basi anafaa mwanae Paula. Anasema much love from Kenya. Ikitokea Kajala Masanja basi inafaa. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba Marioo huaga anakula sehemu nzuri sana ise. Huyu akaja akasema the outfit, akaweka moja ya moto. Huyu anasema woyo woyo woyo, sex mama. Huyu akaja akasema pia kwamba my favorite girl. Huyu akaja akasema I love. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema I love you Paula. Huyu anasema kwamba umebaruza sana dada. Huyu anasema wow, umependeza sana Gen Z. So anasema kwamba okay, anasema kwamba Gen Z mom, okay. Anasema kwamba walio zoom tujuane hapa, looking good, mke wangu nakupenda. Mke wangu tena. Huyu akaja akasema kwamba Marioo hebu njoo huku. Vijana wadogo wanataka kukushika sharufu. Huyu anasema kwamba wakwe tuna comment wapi? Anasema kwa huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema shemeji slide namba 2 baba baba bake. Kwa sababu kwamba bad girl. Huyu anasema kwamba Tanzania ni girl, body T. Mama Amara anasema love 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 you. Anasema the one and only. Huyu akaja akasema nani ana kwamba nani anataka mpenzi. Okay. Huyu anasema my baby baby. Mke wa Omari ni mmoja tu. Tena maji ya kwanza, wengine wote. Huyu akaja akasema kuwa you are so beautiful Mama Amara. Huyu akaja akasema kuwa you are too humble. Huyu akaja akasema sema mzee aliwahi mjini na akawa mzembe kufanya maisha. Wewe umekuja mjini 2010, mjini ngoja tuone kwamba wewe umekuja mjini 2010 mjini. Wewe umekuja 2010 mjini, ngoja tuone 2030 kama ulikuwa mjanja zaidi ya baba yako na umefanya maisha yako. Ngoja tuombe uzima. Wewe subiri. Anasema wewe subiri tu, maana uhangaiki kutafuta, umerizika tu kama chura. Mimi sijivuni ila nawasanua. Kama unataka kujua nimejiongeza na nini, basi tembelea page yetu. Matangazo kumbe.